Meriwa High School, lakini pia ni public relations na marketing consultant. Nitamkaribisha naye atoe kidogo, aongelee, ajiongelee kuhusu yeye na anafanya nini katika hii tasnia yetu ya Ukristo kiujumla na ni kitu gani anaweza akashare kwetu. Karibu Bwana Geoffrey.
Ya, asante. Kwenye eneo la mimi naitwa Godfrey Kamenge na kama alivyosema brother hapa, mimi ni PR and marketing consultant na nina manage one of the clients ni Meriwa High School, lakini ni mwalimu kwenye madhabahu, kwa maana ya kwamba katika ile miito mitano, mwalimu, mtume, mchungaji, nabii na mwinjilisti, mimi ni mwalimu
Ndio. Sahihi.
ambaye na kwa sababu kila mtu kwa kadri Biblia inasema kwa kadri ya neema aliyopewa, mimi moyo wangu zaidi ni kwa vijana na kwenye eneo la mahusiano, uchumi na fedha.
Okay. Na nafikiri hizo ndo main areas ambazo zimekuwa ni changamoto kwa muda mrefu sana kwa community yetu ya Kikristo, hasa hasa kwa vijana. Asante sana Bwana Geoffrey Kamenge kwa kupata na kuruhusu kutoa muda wako na kutenga muda wako kujumuika na sisi kushare kile kitu ambacho Mungu amekuwekea wewe, kwa sababu tunahitaji taarifa na tunaamini kwamba wewe ni mtu sahihi kabisa wa kutupatia information ambayo itatutoa sisi kwenye sehemu ambayo tupo ikatupeleka sehemu ambayo ni nzuri zaidi ili kufanyikiwa katika nyanja hizo ambazo ume specialize into.
Well, ni baraka. Hakuna, tunaamini sisi kwamba mwembe hauli maembe, mchungwa hauli machungwa.
Sahihi.
If you are here na whatever is it unachotoa, ile mbegu iliyoko ndani unachotoa sio kwa ajili yako wewe, unapokea kutoka sehemu nyingine, lakini kile unachotoa wewe ni kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili.
Only if we can learn kwamba if we can learn to serve, then we yani huwezi kuwa na faida yoyote kwenye community yoyote kama hauna kitu unachowapa wengine.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
The main purpose of existence ni kwamba kuna kitu wewe unachangia in the general cycle of life. Kwa ukipata hiyo nafasi ya kuchangia, ni upepo kwa mfano ukikosa kuvuma au ukikosa nafasi ya kuvuma kwa spidi yake ile unavyotaka, ndio ile tunasema kimbunga kimevunja majengo, lakini ni kwa sababu ulikuwa unapita.
Okay.
Kwa hiyo hata maji tunayatengenezea mifereji ili yanapokuwa yanapita kwenye njia zake, kwa sababu kila kitu lazima kiflow. Kwa hiyo na mimi mkinipa nafasi ya kuja kama hivi kuflow, mnanipa ule uhai, kwa sababu sasa ninaweza kuzaa matunda yangu alafu na watu wakala.
Sahihi kabisa. Wakala, sahihi kabisa.
Yes.
Asante sana Bwana Geoffrey. Na pia tunaye Pastor Robinson Mongi. Ni mwalimu lakini pia ni mchungaji na ni kijana na ni mmoja kati ya watu ambao wana taarifa nyingi ambao sisi kama vijana na Wakristo kiujumla tunazihitaji. Kwa hiyo asante sana Pastor Robinson kwa kutoa muda wako. Najua una schedule nyingi, lakini Mungu amekuwezesha kutenga hichi kipindi kifupi tupate kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Asante, labda karibu tuongelee kidogo kuhusu wewe ili audience yetu wajue wanaongea na pastor wa aina gani.
Amen.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kupata fursa kama hii.
Ndio.
Kama ulivyosema, ni mchungaji na ni mwalimu na pia nimekuwa ni mtu ambaye nadili sana na vijana kwenye maeneo mbalimbali na nina muda mrefu wa kutosha na nimekaa kwenye huduma almost zaidi ya miaka 30.
Sahihi kabisa. Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ninajua nje ndani kwa namna moja ama nyingine na maeneo mengi ambayo tunaweza tukashare kwenye yale ambayo tunaweza tukachangia kwenye hayo. Kwa hiyo ninashukuru kwa kuwepo mahali hapa kwa sababu yako mambo mengi ambayo tunataka tuyafanyie kazi.
Ndio. Sahihi kabisa. Sahihi. Mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda, tuanze na Mchungaji Robinson.
Ndio.
Najua umekaa kwenye hii tunaita game, Ukristo huu, kwa sababu hii ni game.
Yeah.
Lazima ujue namna ya kukaa kwenye hii game ili utoboe, maanake ili uende mbinguni. Vijana tunatumia lugha utoboe, la sivyo usipoelewa namna ya kunavigate hautafanyikiwa.
Unafikiri kipindi chako wakati unaanza na huduma, tuseme kipindi cha ujana wako na zama za sasa hivi za Ukristo, kipindi chako wakati unaanza, kipindi cha ujana wako na kipindi chetu sisi vijana wengi sasa hivi hapa, tofauti kubwa kwenye Ukristo ni kitu gani? Katika kuuishi Ukristo, tofauti kubwa sana ambao unafikiri umeiona katika hichi kipindi mpaka sasa ni kitu gani?
Utofauti upo mkubwa sana. Cha kwanza ninachoweza kuongea, wakati Ukristo ambao unauongelea wa kumpa Yesu Kristo maisha, tunasema huyu ameokoka, kila mtu anaposema ameokoka.
Ndio. Ndio.
Miaka hiyo wakati unaingia, umeingia kwa watu ambao kidogo wakionekana ni watu ambao low class, yani duni,
Duni.
Duni, sahihi.
yani duni hawa hawana elimu. Ukienda ukiangalia mchungaji amevaa kile akivaa pale ana suruali lililotoboka, yani hata ukianza kwenda kuongea kitu, mtu akianza kuongelea utanielezea nini?
Okay. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti kidogo. Watu ambao wanasema namna hiyo ni watu ambao wameelimika, wana vitu, na kila mtu sasa hivi anasema na mimi nimeokoka.
Wana vitu.
Kwa hiyo
Yaani kuna namna wokovu umekuwa swaga.
Sahihi.
kuna wokovu umekuwa sehemu ya swaga, yani na mimi nimeokoka pia.
Okay.
Kwa hiyo imejiadvertising yenyewe mpaka kiasi kwamba mtu imefika wakati anasema na mimi nimeokoka, lakini anaweza akawa hajaokoka, ingawa amejua kabisa ili ajitambulishe, imekuwa ni sehemu ya classic fulani ya watu aina fulani.
Imekuwa ni sehemu ya sawa sawa.
Kwa hiyo namna ambavyo Ukristo umekuwa, alafu back then kulikuwa hamna sana hii masuala ya mitandao. Kwa hiyo ukifundishwa unafundishwa na mchungaji sehemu moja hivi, lakini siku hizi leo hii watu wana wachungaji wengi.
But if I may interject,
Okay.
Yeah.
is it possible kwamba ni sawa na neno Ukristo? A couple of, nyinyi mliosoma, huyu ni mtaalamu wa theolojia, eh?
Sawa sawa.
Amekwenda kwenda mavyuo huko, amebukua bukua, hatuwapi kwa wachungaji hivi hivi mpaka wakakuwa Lakini nyinyi mliosoma theology mtakuwa mnajua kwamba Ukristo hakikuwa kitu cha kujisifia kama ilivyo leo.
Sahihi kabisa.
Ukristo zamani ulikuwa ukisema wewe ni Mkristo watu wanakata kichwa yako saa hiyo hiyo.
Persecution.
And then ikaenda, and then Constantino Neko, I think,
Yes.
akaja kwenye Ukristo through whatever history, hatuwezi kurudi kusoma huko. Alafu ghafla Ukristo likawa jambo la kujitambulisha nalo, lakini ile relief iliyokuja na kuja kwa watu powerful within the Christianity or the Christendom, kuna pia aina ya culture na utamaduni uliokuja na hao powerful people, tukaingiza na tamaduni zao na culture zao na.
Yes.
Kwa hiyo leo kwa mfano ukiuangalia Ukristo wenyewe na dini ya Ukristo, ukiuangalia Ukristo kama imani na Ukristo kama dini, unagundua kuna vitu vingi vimo kwenye Ukristo ule. Allow me to question, Pastor, maybe you will be able to help us kwenye hili eneo pia. Ukristo huko, Ukristo unaotuambia mimi nikienda, mimi naitwa Godfrey Kamenge, nikienda kwenye kijijini kwetu kule, alafu nikaomba kwenye kaburi la Kamenge, nikirudi huku lazima nitakuja na mapepo na lazima mtaniwekea mkono, sawa? Lakini huko Ukristo, a part of the Ukristo, I'm not challenging anybody's religion, lakini I'm just challenging the thinking kwamba unaponiambia niombe kwa mtakatifu fulani, this is the dead guy, kama ambavyo Kamenge is dead. Kwa hiyo kama sipaswi kwenda kuomba to the Kamenge or to the Mongi kaburi, then I don't have to be praying through the other mtakatifu, and the Bible does not allow it. Tunaomba hata kwa majina ya watu walioko kwenye Biblia, lakini je, is that Christianity? Kwa unaona ule uchakachu wa Ukristo. Is it possible kwamba hata na wokovu nao umepata aina hiyo ya uchakachu kutoka kwenye kile ulichosema kwamba wakati watu wanaanza kuokoka ilikuwa ni sacrifice. Ukiokoka wewe na umesoma, I was told you are a doctor.
Ni sahihi kabisa.
Ukiokoka na umesoma, Graduate, wewe ni doctor kabisa, alafu unaokoka na unaona, da, huyu jamaa kapotea kweli. Alafu sasa hivi it has become a fashion. This becoming hii transition sio ambayo pia imeleta uchakachu wa uokovu wenyewe?
Kwanza tukubaliane, kabla sijaenda huko, tukubaliane tu, mazingira yanabadilika.
Okay.
Sahihi.
Kwa hiyo mazingira yakibadilika, vitu vingi vinabadilika, informations zinabadilika, lakini sio kwamba zinabadilika kwa maana in such zinabadilika kabisa, lakini ni kwamba watu hawakuwahi kuwa na hiyo informations, kwa hiyo inakuwa ni kama new informations, although the information it is there. Mi naamini kabisa Mungu alipoumba hii dunia, he put everything there, yani vitu vyote vinavyohitajika
Vipo.
Vipo.
viko pale. Na hata ukianza ukiongelea Ukristo, yani hata ungeniambia hapa leo nisingeongelea Ukristo, yani tungeongelea tu ulimwengu, namna Mungu alivyouumba huu na Mungu alivyotaka yale aliyoyataka yaonekanike. Kwa sababu back then hata tukiongelea Ukristo ulikopo haupo wakati Adam na Eva anaumbwa.
Okay.
Unaona eh? Hata Ibrahimu alipokuwepo kulikuwa hamna Ukristo. Yaani mpaka hata Yesu mwenyewe alipokuja hakukuwa na
Hakukua.
Yesu hakuacha dini inaitwa
Hakukuwa, hakuacha dini.
hakuacha dini inayoitwa Ukristo.
Ukristo.
Kwa maana yake Ukristo umekuja baadaye.
Sasa ndo turudi Ukristo ni nini? Yani hapo ndo tunapofika wakati unaanza kusema tu Ukristo, kumbe it's something ambacho watu wanaweza wakawa wamekicreate tu.
Ni nini?
Alafu na wewe you walk with it, hujakiprove, hujakijua vizuri, umelichukua kama kilivyo tu, na watu wengi wamekuwa ni watu wa mapokeo.
Exactly.
Sasa hapo ndipo tunapoanza matatizo mengine. Lakini kwa sababu sasa hivi ninachosema vitu vimebadilika, tuna watu waliosoma. Kwa maana kwamba upstairs kuko vizuri.
Kwa tuna inquisitive
Kuna kumekaa vizuri.
Kwa hiyo exactly zinahoji, yes, mambo.
minds, tuna akili zinazohoji mambo.
Yani I don't do what I do. Kwa nini nifanye ninachokifanya?
Kwa nini iwe hivi?
Yes. Na kukataa vile sio kwamba huyu sio mwasi.
Sio mwasi.
Shida ni kwamba wengine wanaokuja wanasema ni mwasi, kumbe it's something of perspectives ambazo
Kwa sababu Pastor, imani huja kwa kusikia
Okay.
exactly.
na kusikia huja kwa neno. Sasa make me understand so I can follow.
Yes.
Kwa sababu hii blind loyalty hautaipata. My mind is bombarded with a lot of informations na mimi ninashindwa kuchagua what is right.
Yes.
Kwa hiyo kama you cannot defend, Paulo anamwandikia Timotheo anasema uwe tayari kumjibu kwa ujasiri yeyote atakayekuuliza kwa habari ya tumaini ulilo nalo.
Yes.
Kwa maana yake hapo it's about information.
It's about information. You should, it's not that the information is out there.
It's about information.
No, you should be able to know it, to know it.
No.
Anasema maana nimeamini nami nimehakikishwa nafsini mwangu. There is a way inside me, I am sure of this. Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia mfalme, Mungu wetu tunayemwamini atatuokoa. We are sure he has the ability to do it.
To do it.
But he has the prerogative of not doing it na haimwondolei kuwa Mungu.
Kuwa Mungu.
Kwa hiyo hata asipotuokoa, ujue wewe mfalme.
Bado.
This level of confidence haiji tu kwa sababu unajua nimebatizwa, nikapewa sio na kipaimara, au nikawekewa mikono nikajazwa Roho. This comes from knowing, understanding what I have.
Okay.
I think.
Kwa hiyo maanake mchungaji, unaweza ukawa Mkristo lakini ukawa sio Mkristo.
Of course.
Yaani unaweza ukawa wewe ni Mkristo by just following na kwenda kanisani, lakini wewe sio Mkristo. Yaani tofauti gani ipo kwenye Ukristo kama dini na Ukristo kama a way of life?
Yeah, of course.
Yaani kuna tofauti gani ya wewe kuishi Ukristo na wewe kusema tu wewe ni Mkristo kama vile, kwa sababu tunafahamu kwamba Ukristo kama dini umekuja baadaye sana, lakini ile maisha ya wewe kuishi Ukristo yalikuwepo mapema zaidi. Sasa tofauti ni ipi mtu anaposema mimi ni Mkristo, au mtu anabidi ajue tofauti kwamba okay, mmesema kwamba kuna Ukristo kama dini na ambao unaenda na mapokeo na nini, lakini kuna ile knowledge na kuacquire ile information ambayo itakufanya uwe na ile confidence kama Shadrach, Meshach na so, tofauti hapo iko wapi?
Na mtu anaweza akajuaje, okay, mimi sasa ni Mkristo au I say mimi ni follower tu, yani kumbe sikuwa Mkristo. Mtu sasa anang'amua vipi katika hizo aspect mbili?
Hizo aspect mbili. Kiukweli Wakristo back then walikuwa wanaitwa believers,
Believers. Okay.
waamini. Sasa wanaamini nini? Kitendo cha kwanza kujiuliza, walikuwa wanamwamini nani? Yesu alipokuja wa kwake walifanyeje? Walimkataa. Sasa wanapomkataa wao wakizania siye,
Okay.
walikuwa na perspective gani? Walikuwa wanategemea nini?
He seemed too weird.
Yani huyu ambaye kwa sababu tunaitwa Wakristo kwa sababu ya Kristo.
Yani ya Kristo.
Kwa sababu ya Kristo.
Yani wengi sasa ndio tumeanzia hapo, tunaitwa Kristo kwa sababu ya Kristo.
Kristo.
Sasa huyu Kristo ambaye wanasema hata wale ambao wa kwake wakamkataa, yani wao wenyewe wapaswa kuwa Wakristo wa kwao ambao ndio wanatakiwa
Wale waliopaswa kuwa Wakristo.
Walimkataa.
wampokee, tena na hao ndio waliomsulubisha, yani wakampeleka na kumsulubisha afe.
Wakamkataa. Okay.
Sasa tunaporudi huko, yeye anapokuja kuandaa wengine anasemaje? Ameleta nini? Ufalme wa Mungu. Wapi? Duniani.
Duniani.
Kwa hiyo it's all about the kingdom of God
Okay.
on the earth. Na yeye anataka watu wawe wa ufalme huo. Anauintroduce ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata leo hii unaweza ukasema niko kanisani, nimekuja kanisani, lakini mimi picha ninayopiga ya kanisa sio kanisa kama kanisa tunavyochukua kama institute, no. Ule ni kama ubalozi
Wa serikali ingine kwenye nchi nyingine.
wa serikali nyingine kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo yeye
Daniel Nebuchadnezzar, the guy was not even a Christian. The guy was not even a Judaist.
yes.
Yeah.
Lakini analieleza vizuri.
Yeah.
Mwisho baada ya kuwa amepita kwenye ile klasi, ametandikwa kiboko, amekaa vizuri. Sikiliza anachoandika kule chini, anasema maana ufalme wa Mungu unatawala katika ufalme wa wanadamu.
Exactly.
Okay.
So these are two kingdoms. Anasema the one kingdom is ruling kwenye ufalme, na hii ambayo iko ruled haijapoteza power yake ya kuwa ufalme. It is still ufalme.
Yes.
Ila there is a superior ufalme
Okay.
Asante.
unaotawala katika ufalme wa wanadamu.
Asante. Kwa sasa back to the point kwenye Yesu, kwa nini nimekuja na hilo? Wewe leo hii unajuaje wewe ni Mtanzania? Yani unajuaje wewe ni Mtanzania?
Hilo ni swali zuri.
Unajijuaje mimi ni Mtanzania, ame Tanzania?
Kwa sababu watu wengi wanaongea Kiswahili.
Wanaongea Kiswahili, unaweza kuwa unaongea Kiswahili lakini sio Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Kwa hiyo ni kitu gani kinachokuita wewe ni Mtanzania?
You know the culture. And in fact, you don't know the culture. You live the culture
Live the culture,
You live the culture.
ya Tanzania.
yes, of Tanzania.
You understand the constitution, katiba yetu ambayo ndio inayotafsiri utamaduni wetu sisi ni nini.
Yes. Sisi ni nini?
Okay.
Sawa. You know that. And then you know the language, and then you know the food, and then you know the boundaries.
The boundaries.
Unajua mipaka yetu.
Exactly.
Sawa.
Okay.
You know mifumo yetu ya utawala inakuwaje.
Yaani unajua ile Tanzania mipaka yake iko hivi hivi na hivi.
Iko hivi na yani, nikisafiri hapa, nikiendesha kutoka hapa Dodoma, nikidrive kilomita 700 au 800 kaskazini, nikivuka 800 point nishaondoka kwenye mipaka ya Tanzania, niko
Exactly.
Niko sehemu nyingine.
mahali kwingine.
Kwa hiyo maana yake hiyo ni pointi nzuri. Kwa maana yake una translate hiyo same concept una translate sasa kwenye ufalme wa mbinguni.
Yes. Oh, exactly.
Kwa hiyo inabidi wewe ujue culture ya ufalme wa mbinguni
Akiweza kujua pale.
Ni ipi
Na ndio maana nawaambia ni ipi.
ikoje, ni ipi?
Ndio maana mfano kama leo hii mtu anakuja anaishi Tanzania.
Okay.
Umeona? Anaomba uraia wa Tanzania.
wa Tanzania
Okay.
Kuna taratibu za kufuata
Kuna protocol.
ili upate uraia wa Tanzania?
ili upate uraia wa Tanzania.
Unaweza ukaendelea kuishi Tanzania mpaka ukafa
Lakini sio
Lakini sio raia.
usiwe raia wa Tanzania.
Ukitaka kupata uraia wa Tanzania tunakuambia kwanza uwe umekaa hapa at least miaka 10, uwe conduct yako kwenye jamii imekuwa hivi, uwe hujawahi sijui kushtakiwa kwa kosa la namna hii, uwe there are few criterias lazima uzifikie ndio tuseme okay, sasa huyu
Exactly.
Tunaweza tukawa
tunaweza tukampa uraia wetu.
Yes.
okay.
Alafu ukane uraia wa huko kwingine, kwa sababu sisi hatuna uraia wa nchi mbili.
Ukane, okay.
Hatuna uraia wa nchi mbili.
Hatuna double citizenship.
Hatujui loyalty yako inakuwa wapi ukiwa raia wa nchi mbili.
Exactly.
Maslahi yetu sisi na ya wale yakigongana, wewe utasimama wapi? Sasa ili tuwe na hakika kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa ufalme wa mbingu, haitoshi tu kuja kanisani na
Na
Exactly.
ukaomba na sisi
kusema mimi ni Mkristo.
Na kusema no, we allow it.
ukaimba kwaya. We will allow you. We will allow you. The door is open to everybody.
Sawa.
Lakini lazima ukifika tu uwe indoctrinated na tamaduni za
Exactly.
Za ufalme wetu, the way of life.
ufalme ule, the way of life.
Tunakula nini, mipaka yetu iko wapi? Yaani vile vile ambavyo inakuwa kwenye
Mipaka yetu iko nitakwambia kitu. Sisi Tanzania ndio mara peke yake within East Africa nimepata neema ya kutoka toka kidogo kwenye vimpaka. Unaenda na hela yako dukani, alafu unamwambia mtu, bwana, ninaomba soda.
Wakati huku unanunua, unatoa hela.
Yani unaomba, unatoa hela lakini
Okay.
Lakini unaomba.
unaomba. Sawa?
Na hela ni ya kwako.
Ni ya kwako. Ndo mara peke yake unakaa mgawani, unahudumiwa, unakula, alafu anapomaliza anayekuja kukuhudumia umpi tu tip, unamwambia pia asante.
Unasema na asante.
Ndo mara peke yake mkianza kutofautiana hapa, yani tukitoka hapa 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 tulipokaa hapa, tukianza naambia kwani shida nini?
Shida iko wapi?
We sema. Anasema haya, na wewe bwana Kamenge sema. Anasema sasa kwa nini tukubaliane, wewe upoteze kidogo na wewe. We are negotiators by nature. Sisi tunaweza kumaliza shida zetu kwa kuzungumza.
Kwa kuzungumza.
Sawa?
Okay.
Ndio maana unajua ni rahisi kusikia, ni mara chache utasikia tumefika mahali tumevutana mahakamani, na tukifika mahakamani bado kinachotupeleka mahakamani ni kwenda kuzungumza, hatuingii ndani kila mtu akatoka na silaha tukaanza kupigana.
Yes. Tukapigana.
Kwa hiyo kuna vitu ukianza kufanya hivi, kuna lugha ukianza kutumia mtaani tunasema huyu Mtanzania kweli? Kwa nini? Kwa sababu kuna content ya Kitanzania umeikosa
Tuna doubt.
Umeikosa.
ya kumanage hizo crisis management, conflict management, misunderstandings, how do you manage it? The same way ukija kanisani, you can come, you can even take the name and say kuanzia leo mimi naitwa Paulo and all those kind of stuff.
Yes.
You can have it.
Okay.
Lakini kuna vitu tukikutazama tunasema, je, huyu anaye Roho Mtakatifu ndani? Sasa kama ana Roho Mtakatifu ndani, how come you are walking around half naked?
Yeah.
You don't need to be told. Yani
Hautakiwi.
We will not preach you
Hautakiwi.
it's you, it's your nature.
that.
Yani it's something, it's there, you know it. It's our culture.
Ni kitu ambacho hutakiwi ufundishe, ni kina flow naturally.
Of course.
So watu kama kina Daniel, kina Shadrach, Yesu alikuwa hata hajaja kile kipindi, lakini walijua tunabidi tuishi hivi.
Yes. Ambayo sasa hii ndio ninayosema, it's all about the kingdom of God.
It's about the kingdom of God.
And Jesus never preached. I was reading, utanikosoa pastor, I was reading in the Bible.
Yeah.
I came to realize kwamba Yesu amesema mara chache sana, mara haijazidi mara 6, sina rekodi vizuri, kuhusu watu kwenda kwenye ufalme wa Mungu, lakini amesema more than 14 times kuhusu ufalme wa Mungu kuja duniani. Now, kwa sisi ambao communication ndio eneo letu, tunafahamu kwamba kitu kinachozungumzwa mara nyingi ndicho chenye msisitizo mkubwa zaidi. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo if it was about going into the kingdom, Jesus would have said more about going.
Going.
Lakini hata anapotufundisha kuomba anasema tusiombe kwamba utupeleke kwenye ufalme wako, anasema tuombe tuseme ufalme wako uje.
Ufalme wako uje.
Yeah.
Okay.
Maana yake nini? Maana yake your rules, your regulations, na anatutafsiria ufalme wake ukishakuja unakuwaje. Anasema ukishakuja ufalme wako, mapenzi yako yanafanyika hapa duniani
Kama ilivyo.
Kama ilivyo mbinguni.
kama ilivyo mbinguni.
Okay. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa mdini afu ukachomwa moto.
Of course.
Ukaishia kwenye hellfire.
Na sio tu mdini, yani unaweza ukaenda mdini, twende kwenye level ya renki ya uongozi kabisa, ukawa hata mchungaji kama mimi na ukachomwa.
Na ukachomwa. That is dangerous.
Kwa sababu anasema watu wengine watasema bwana tulitoa pepo kwa jina lako. Kumbe issue wakati mwingine mwanangu kuona mapepo yanagaragara sio kitambulisho, yani sio issue sana, yani sio kwamba kitambulisho mwanangu jamaa na maupako maanointing na nini, mzee
Sio issue sana.
Okay.
ukaenda hell tu.
Kwa sababu mwisho wa siku Mungu hawezi kuacha kutoa pepo au kumtibu mtu kwa sababu tu wewe haueleweki.
Mzee, Mungu atatumia hata jiwe.
Okay, you are a doctor, right?
Ndio.
If I come in injured, you don't ask if I'm a jambazi or if I'm what, if I'm what.
Mimi nakutibu tu.
Your job,
Nikutibu.
treat me. Alafu baada ya hapo kuna agencies zingine zitadeal na hiyo criminality and everything.
Zitakuja. Yes.
Hivyo hizo ni issue nyingine. Na pastor, umesema kitu fulani ambacho let me put this down here, if I don't nitaenda nyumbani kulala sijisikii vizuri.
Okay.
Tuna shida ya watu wengi wana leo especially in the past 10 years, if you look at the way Pentecostal ilivyohubiriwa miaka hiyo ya nyuma ya kina Mzee Lazaro, kina Mzee Kurola, kina nani, kina nani, theme ya message yao ilikuwa heaven or hell.
Yeah. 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 You choose it.
Hakukuwa na hizo maji ya upako, hey, njoo ununue makontena, those were not there.
Is it?
And then somewhere in between tukaja na fundisho la kuvunja laana.
Okay.
Tukavunja laana za ukoo, unajua, na za mababu and everything, which wahafidhina bado tulihoji kama Kristo alikufa kwa ajili yetu ili baraka ya Abraham ije juu ya mataifa, then after I've received Jesus, why do I need to come and you vunja the laana and all? Okay, fine. Tukavuka hapo, sasa tumefika kwenye level tunahubiri baraka na mafanikio. There in between tukatumia miujiza kama branding.
Prosperity.
Lakini when I was reading my Bible nikaja kugundua, I told you mimi ni mwalimu, so I don't preach, I teach. Nikaja kugundua kuna sababu kubwa tatu kwa nini Mungu anafanya miujiza.
Yeah.
One, muujiza wowote unaofanyika madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, asikudanganye mtu kwamba umefanyika kwa nguvu za giza. Muujiza wowote unaomponya mtu, unaomfungua mtu, asikudanganye mtu kwamba umefanyika kwa nguvu za giza au sijui wanatumia mauchawi. No, kwa sababu Biblia inasema mwivi aje ila aibe na kuchinja na kuharibu. The devil will never heal anyone. Sawa, tuachane na mazingaombwe. Akipona mtu, you are a doctor, you know. Kuna watu wanakuja clinically mnawapima ana HIV. Alafu anaenda the next time wanakuja mnampima hana HIV. Alafu mnaanza kujioji shida ilikuwa ni mashine au shida tulisoma vibaya matokeo. Mkirudi mkipima vile vipimo vya kwanza vyote vinaonyesha kweli you were right. Maana yake huyu mtu amepona kwa muujiza. Alienda tu kwa Pastor Robi akamwekea mkono kwa jina la Yesu uwe mzima, akapona. Sawa, ushahidi wa kibiolojia na wa kisayansi upo. Uponyaji wa namna ile hafanyi shetani.
Of course.
Lakini uponyaji ule anafanya Mungu. Sasa swali linakuwa, inakuwaje hiki anachosema Pastor Robi kwamba unaweza ukawa wewe una michanganyo kabisa. Yaani wewe jana bro umetoka umegonga gonga nini
Ni mambo mwetu.
mambo yetu yale na nini, alafu unajua umepita hata umechepuka, unajua na demu na mke wa mshikaji kabisa, na unajua
Maji ya motoni.
Na unajua kabisa hiyo
alafu umechomoka ukaingia bafuni ukagonga kola ukaja haleluya, power, na watu chali na watu wamepona. Listen, listen. Biblia inaonyesha sababu tatu kubwa kwa nini Mungu anafanya miujiza. One, kuna muujiza ambao Mungu anafanya kwa sababu ya heshima ya jina lake. Ukimsoma Yeremia anasema silifanyi jambo hili kwa ajili yenu enyi wana wa Israeli, bali kwa ajili ya jina langu mimi ambalo limetiwa unajisi katika mataifa. Ukisimama pale umeweka madhabahu halafu ukawaambia watu Yesu anaponya, wewe ni mshenzi na ushenzi wako tutashughulika na wewe huko. Lakini mimi ambaye jina langu liko pale, Biblia inasema Mungu anasema mimi nimelikuza jina langu.
Kwa hiyo Mungu anawajibika kulinda brandi yake, bro.
Okay.
Hakuna mtu yuko na wivu na brandi yake kama Mungu. That's one. Second, pana time ambapo muujiza unafanyika kwa sababu Mungu ameshuka kuthibitisha mtumishi kwamba huyu ni mtumishi wangu.
Huyu ni wa kwangu.
Joshua anaambiwa, nitakutukuza leo mbele ya wana wa Israeli ili wapate kujua ya kwamba kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kwa hiyo ule muujiza pale Jordan haukuwa kwa sababu ya Joshua. Haukuwa kwa sababu Joshua was holy, haukuwa kwa sababu unajua those people had faith. Ulikuwa kwa sababu Mungu alitaka kuambia I'm still with this guy kama nilivyokuwa na Musa. Kwa hiyo yule alikuwa ni Mungu anamthibitisha.
Okay.
Sawa. Alafu pana muujiza unafanyika kwa sababu ya yule aliyetendewa muujiza. Imani ya yule. Yesu anamwambia enenda zako, imani yako.
Imani yako imekuponya.
Sio mimi Yesu. Mimi Yesu I can heal you. Lakini kwenye hili sio mimi niliyekuponya. Your faith.
Ni imani. Okay.
Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema wengine wataniambia tulitoa pepo kwa jina lako, na yes, wale pepo walitoka kwa jina la Yesu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe uliyetumia jina la Yesu kutoa pepo you were right with the owner of brand. Mwenye brand alishuka kutetea brand yake.
Okay.
Kwa hiyo unapoona sasa anayoyaongea Sam huyu ni pale ambapo tunakuja, kwa sababu tunapoongelea kujua Mkristo au sio Mkristo, nani huyu umetokea wapi, umefanya hivi na vile. Kwa hiyo ni namna ambavyo mtu unatakiwa uweke picha kamili ya kitu. Umenielewa? Nimejaribu kwenda nje, sio nimeshawahi. Ukienda nje wakati mwingine they are not calling you Sam. Watakuita Mtanzania.
Wewe Mtanzania.
Wewe Mtanzania.
Au wewe Mwafrika.
Wewe Mwafrika, wewe Tanzania.
Wanakuita na unakotokea au what you represent.
Unakotokea.
Exactly. Wewe ukiona unasema ni Mkristo, umeokoka, mlokole, na hujawahi kuitwa hata siku moja, umetoka nje hujawahi kuitwa hata siku moja kwamba wewe ni mlokole na Mkristo.
Ujue sio mlokole.
Ah, wewe bwana, kuna mambo vya mchana nilia sasa.
Kuna mahali
Nilia, umenielewa?
Sasa ile identity yako. Yaani mtu anashindwa kukutofautisha kama wewe ni.
Hii, umeona amesema huyu. Ukienda Kenya unanunua kitu dukani, ambia huyu ni Mtanzania, kwa sababu tunajua Tanzania culture yao, ongea yao, wanafanya hivi, huyu anaomba wakati anatoa hela. Sisi tunasema taka, unataka ni wajibu wako,
Nipe.
Nipe.
nipe, nipe. Umeona? Sasa kuna vitu ambavyo tunapaswa kuviishi vya kifalme. Na hivyo vinatokana ukiwa ndani ya ufalme. Sasa ufalme umekuja, automatically tu utakuwa na tabia za kifalme.
No, kabisa.
Lakini ukiwa ndani ya kanisa alafu hatuoni hizo
Attributes
attributes za nanili, alafu unasema hili ni kanisa. Sasa hivi watu wengi wanafungua makanisa.
Yeah, of course.
Yani makanisa yapo mengi makanisa, lakini the kingdom of God might not be there.
Sasa hapo mchungaji na bwana Godfrey pia utanisaidia. Hiyo ni big issue. Ni big issue kwa sababu kila makanisa yako mengi, watumishi wako mengi, lakini kumbe kwa point hii wanaweza wasiwe of the kingdom.
Big issue. Of course. Of course.
Sasa ili wewe usijichanganye ukayatimba, unajuaje kwamba hapa this is the right place and this is not the right place? Yaani kwa mfano mtu ambaye ni mchanga kwenye issue za kwenye ufalme wa mbingu. Sawa? Mtu anakuja na kuuliza, sasa pastor, nimesikia umeongea kuhusu kuishi ufalme na mimi nataka niwe part, nataka niwe sehemu ya huo ufalme.
Asante. Namshukuru Mungu ametupa neema ya kufahamu. Back then tulikuwa tukiomba kwa Mungu Baba. Yani who is that in heaven, yuko mbali nasi.
In heaven.
Umeona? Alafu akaja God with us. Eh?
Okay.
Sasa hivi it's God in us.
In us.
Yani mzee, some things you will know it inside you. Kwa hiyo mzee wa marketing ataniambia hapa. Yani Roho Mtakatifu mwenyewe, he knows his product. Kwa hiyo kazi yake ni kufanyeje? Kuitangaza ile product.
Kuielezea ile product.
Ile product.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna wakati wewe ukishasema mimi nitajuaje, sijui nitafanyeje, yupo ambaye anaelezea ile product of the kingdom of God.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunapokuja sasa kwenye hali halisi ya haya vitu ambavyo tumeviongelea hapa, ndio maana tunapoyasema haya tunatamani hivi.
Mhm.
Ni mfano mdogo unakuja kuulizwa,
Mm.
are you a man?
Mhm.
Eh?
Hiyo ni swali zuri.
Hilo swali zuri.
Mm.
Are you a man? Ambia, yes, I'm a man. You need to prove it that you are a man.
Tuambie ni wewe.
Mm. Namna unavyoongea, unavyofanya vitu vyako.
Namna unavyoongea, namna unavyofanya vitu vyako, na jinsia unaijua kwamba hii ni jinsia, nimefundishwa kabisa hii ni jinsia ya kiume.
Mm. Na jinsia. Mm. Mm.
Halafu mtu anakuja anakuambia you are a girl.
Mhm.
Kwa nini hakuita a girl?
Kwa sababu anaona unacho wewe unasema, lakini unavyojipresent attribute zako ni za another gender.
Attributes zako, attitude yako, character yako.
Asante, zinakushtua.
Mm.
Mzee, tumekaa na mwanaume huyu, mbona hii tabia hii kaka nanili sijui
Mm. Mm. Okay. Sio tabia za kiume.
Sasa amna hili bwabwa, hili bwabwa, hili bwabwa hili.
hizi sio tabia za kiume, ndio hili bwabwa hii haiwezekani, hii ngoma hili.
Mm.
Kwa hiyo hata wale wa nje tu kule wanajua kabisa huyu ni Mkristo.
Mm. Mm.
Wakristo wanajulikana wako hivi, kuna standardi
Kuna standard yako.
Mm.
zao, ongea yao, vaa yao, ufanyaji wao wa kazi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hapa ameongelea Tanzania. Ukiangalia miaka ya nyuma, nchi ya Tanzania tulikuwa wakarimu, na sio kwamba ule ukarimu umeisha, upo.
Mm.
Mtu anaweza akawa ametoka Songea kaja Dodoma, hana ndugu, basi tu limeharibika, lakini akapokelewa na akalala kwa mtu na akala akaja, lakini wamekuja sasa wale wengine wa nchi nyingine wameona hili fursa, mwanangu, yaani unakaa na mtu zia jamaa wale wanakukaribisha ukarimu wao na nini, ndipo ambapo tuanza kufanya maovu, watu wanaiba, watu wanatumia wengine, wanatake advantage kwa ile ananilii tu hiyo, lakini ni nature kabisa ambayo ya Watanzania watu wakatumia loophole hiyo.
Mm. Mm. Ah, ni kweli. Mm. Na akala Mm. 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 Take advantage. Mhm.
Kwa hiyo unapofika kwenye Ukristo kuna mambo fulani yanawavutia tu watu, lakini kumbe ana ajenda zake nyinginezo.
Mm. Ana ajenda zake nyingine.
Ndio hiyo sasa unakuta mzee tunaita leo unasema pastor, huyu ni pastor kweli fake, lakini kavutiwa na ile kule, ana ajenda zake nyinginezo.
Mm. Ana ajenda zake kwa
Mwingine anajua Mkristo kabisa, ambia mwanangu, ili nipate mwanamke mzuri, kule wale wana tabia fulani ya hofu ya utii fulani wa kimungu, acha ninikia kule.
ana tabia. Mm.
Now that answers one of the main questions mi niliuliza mahala. Ukifuatilia kwenye research, nyewe wachungaji mnajua hii kitu iko. Amtuambii tu kwa sababu mtaki kutuvunja moyo tuache kuja kanisani. Lakini ukifuatilia katika ndoa 100 za watu waliokutana kanisani, walikuwa wanaimba kwaya, na ndoa 100 za watu waliokutana nje ya kanisa halafu wakaja kuja kanisani wakiwa na ndoa zao.
Mm.
Hawa waliokutana kanisani, hizi ndoa 100 baada ya miaka 5 au 10 zimebaki 30, hawa waliokutana nje zimebaki 70, 80. What is the problem?
Yeah, na nilikuwa pia mimi pia nimefanya research ndogo kwenye hilo eneo. Changamoto iko wapi?
One of the main problem, you are a doctor, so nitumie mfano wa kidaktari utanielewa.
Mm. Mm.
One of the main problem ni mimi nimedanga huko nje, unajua, kula kula vibinti vya watu huko na nini, gonga mitungi yangu na ganja zangu and all, hey, kula bata zangu ninavyoweza.
Mm. Mm.
Nikifika nataka kuoa na ujue kule mimi nakula watoto wakali.
Mm.
Sawa, wanaume tuko hivyo yani. Ndio maana ukifika ukiangalia wanaume wengi sana wale ambao walikuwa wanacheza na watoto wazuri, kupita mtaa, hey, mwanamke mzuri, sawa.
Mm.
Akija kuoa anaoa very moderate woman.
Mm.
Sasa ikifika time ya kuoa anasema nataka kuoa, ila mahali pa kupata mtoto mzuri wa kuoa church. Sawa. Kwa hiyo I come to church, ninajifunza ile mimi wanaita the Christendom. Tunajua hata suruali zenu church mnavaaga, unajua suruali ya kitambaa, tunajua hata shati zenu mnavaaga shati fulani, tunajua na lugha zenu na Bwana asifiwe na nini na yeye Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, bla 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 bla.
Mm.
I come to church.
Wakati mimi nakuja kanisani with that mind, kuna na dada na lenyewe kule limedanga, limevuruga mbaya, likifika time ya kutaka mume linajua wanaume committed wako church.
Church.
Linakuja na lenyewe church, linabadili gauni, linabadili, unajua haligongi tena vile vile.
Lina adapt.
Alafu tunakutana wote kanisani, Bwana Yesu asifiwe kaka, Bwana Yesu asifiwe dada. Dada, dada. Sasa sisi tumekutana, unajua ibada ya Jumapili ni OPD. Kwa lugha ya kidaktari ni OPD.
Outpatient department.
Huwa tunakuja pale tuna check, kumbe naenda hapo dirisha la dawa, chukua dawa, naenda nyumbani. Sawa. Tunakutana pale, lakini kumbe mimi nilipokuja nilifikia ICU, nimekaa kule sasa ndo niko wodini, bado madaktari wananicheki sijapona.
Haujafikia muda wa kuruhusiwa.
Wa kuruhusiwa. Na yule
Uanze kufanya kazi, ufanye vitu vinginevyo.
na yule mwenzangu naye amekuja, ila sasa sisi hatujuani, wanaojua
Ni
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 madokta
madaktari.
madaktari ndio wanaojua huyu ugonjwa wake haujafika mahala.
madaktari pale.
Sasa tukifika mle tukikutana na wote tayari tulishakuwa good actors, tunaoana, unajua Bwana amenifunulia, au unajua nimekupenda, swaga, tunapigana fresh, tunaenda kwa mchungaji.
Wewe ndo wangu.
There is a pressure pia kwa wachungaji, kwa sababu I was with my pastor. Tunaendesha siku moja barabarani, tumetokeza tu hivi, akaja dada mmoja akamsalimia pastor, alafu pastor akamwambia, wewe mbona huji kanisani? Yule dada akauliza swali likanifanya nikafikiria, akasema kuna wanaume wa kuoa huko, mimi sitaki kuja tu kuwa nakaa kanisani. Now hiyo ni concern.
Yeah.
Wachungaji hao ukiwauliza, sehemu kubwa ya maombi hasa ya kina dada, wanaume sio sana, hasa ya kina dada wanataka kuombewa wapate waume waolewe. Kwa hiyo mchungaji naye anajua mabinti wangu wana pressure. Sasa hili lilishatoka huko, lilikuwa linakunywa mapombe na nini na nini, angalau likiolewa, alafu huwezi kujua Mungu naye ana namna yake anavyowaponya watu.
Namna yake.
Inawezekana akilipa mume hili litapona haraka zaidi kuliko. Kwa hiyo tukienda sisi kwa mchungaji, mradi tumekubaliana, anaangalia vigezo na masharti, alafu anasema okay, nitaendelea kuwalea wakiwa pamoja. Sisi tunaoana, tunakwenda kule ndani. Tukifika kule ndani, mimi nilioa, najua nimeoa a church girl, na yeye ameolewa, anajua ameolewa na a church boy. Ila kule ndani sisi ni ex criminals tuliokuwa hatujapona. Tukifika ndani baada ya siku 90 zile, yule mimi ambaye sijapona, unajua bado nina
Ana come up.
Ndo anaanza kuja.
majeraha yangu, anatoka na yule naye anatoka, alafu ndo nakuja kugundua kumbe sikuoa mwimba kwaya.
And Kamenge, labda nanilie kwa sababu hapo hapo kwenye point hiyo hiyo, afu nikuache uendelee. Unaona huyu kilichomleta apate mtu na huyu kilichomleta apate
Apate.
Apate mtu.
mtu. Kwa hiyo walipopatana pale na walipopata. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa priority yao. Priority yao kanisani haikuwa ni kwa sababu niwepo kanisani nitengenezwe nifanye hivi na vile.
Alikuwa ni kupata mtu.
Kwa hiyo akishapata niendelee na maisha yangu, nishapata yule na vitu vingine kama
Nipone.
Nishapata.
ilivyo. Hata kama nikiwepo pale na lakini sio na nini. Ndio hapo unapoanza kuona sasa, kumbe hivyo ndio wanavyoviongelea, vinaanza kutoka.
Umeona?
Vinatoka. Kwa sababu wao priority yao na shida yao iliyowapeleka pale ilikuwa ni kutaka kupata. Na kule ndo nitapata mtu sahihi.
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 Kumbe Bwana kama alivyosema atakupa kulingana na jinsi ulivyo wakufanana naye.
Wa kufanana naye.
Kwa hiyo kama ulikuwa ex convict kule, Bwana anakupa mwingine wa kufanana naye exactly vile vile mambo.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Sawa.
Mungu
Now the patience kukaa, that's where the challenge is. Kukaa pale mpaka dokta akwambie sasa bwana, leo dozi tunagonga sindano 4. Sasa bwana, hapa ndani pana mfungo wa siku 7. Sasa bwana, mtahitaji mje kwenye semina sijui ya nini. Nao unajua unataka uendelee kuwa busy, unataka uendelee kuwa famous, unataka uendelee kupiga mitonyo yako huko nje, unataka halafu unaona kama church inakubana hivi, kama wanakutengenezea program fulani, kwa sababu after all wewe ulikuwa unataka mke ushapata.
Nishapata.
Hiyo pressure ikibuild up kwenye hizo nyumba unakuta zimepasuka. Sasa zikipasuka, mimi nikitoka nasema kumbe hata kanisani bora hata ningejiokotea tu mwanamke baa.
pasuka
Uliokota wa baa, sema ulimuokotea kanisani.
kanisani,
Kanisani.
Sasa huyu mtu analichukia kanisa, hataki tena kurudi kanisani, anaona kama kanisa limemsaliti. Kanisa halijakusaliti, umejisaliti mwenyewe kwa sababu ulienda hospitali kutafuta pombe ya kulewa.
Umejisaliti.
Na ndo ile ambayo tunayosema sasa.
Huyu mtu anaweza akawa amekuja kanisani na sio Mkristo. Yaani huyu mtu amekuja Tanzania
Sio Mkristo.
Sio
lakini sio
Lakini sio Mtanzania.
Mtanzania na hana interest ya kuwa Mtanzania.
Mtanzania. Na hana ya kuwa Mtanzania.
Na hana interest ya kuwa Mtanzania.
Yeye amekuja anajua kuna madini na piga piga hela zangu fresh.
Yeye amekuja anaona kuna madini yanapatikana, fanya nini, nyanyuke. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hata hizo ambazo tunaziona sasa, shida inayotupa sisi shida picha, kwa sababu tayari kuna kwaje na watu tena kanisani, kuna kwaje na hivi na vile, sio na nini, umenielewa? Sasa hapo ndipo hapo napo watu wana picha nyingineyo, wakati wanatakiwa wawe na picha kamili. Mwangalie Yesu anasema acha nini? Magugu na ngano
Na ngano vinakuwa vyote
Vikue pamoja.
vikue pamoja. Hayo magugu yako wapi?
Yako shambani.
shambani humo humo, afu tukitia mbolea na yenyewe yanakula mbolea,
Na yeye anakuwa mule mule,
Yanakuwa.
tukimwagilia maji na yenyewe yanakunywa maji,
lakini gugu.
Lakini ni gugu.
sababu nikiling'oa hivi kuna ngano nitang'oa pia pale.
Utang'oa.
Mimi wanawaambia watu church is an hospital. Tukifika hospitali, bro, wewe umefika ugonjwa wako unaishia OPD. God bless you. Mimi nataka appointment na doctor. Alafu kuna mwingine yuko ICU kule. Please let everybody heal at their own stage. Sema sasa tufike mahali tusiwe wote ni madaktari, wengine tukubali kufika tukiwa ni wagonjwa. Ukiambiwa bwana, hem, subiri umalize dozi, tulia umalize dozi.